Au kuyashinda malango ya kuzimu. Yapo malango ya kuzimu au milango ya kuzimu. Malango maana yake ni milango, milango ya kuzimu, si ndio mwalimu eh? Ya, mwalimu atatusaidia hata Kiswahili tuweke vizuri, kwa sababu tunaye walimu. Malango ya kuzimu. Nini maana ya malango ya kuzimu? Maana yake ni milango ambayo inaweza kupitishia mambo au kupeleka kupitia mambo kuweza kutufikia sisi au kuwafikia wengine. Amen. Na Mungu akubariki wewe uliye mgeni kweli kweli. Tutaenda kukutambua pale mwisho nikimaliza, tutaenda kukutambua. Acha nisikukaribishe sasa hivi, tutaenda kukutambua baadaye pale mwisho kidogo, tutaenda kukutambua wewe ni nani, umetoka wapi, na utatusalimia pale mwisho kidogo, kwa sababu naona tuanze hivi. Amen. Sababu Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na watu wake. Tunazungumza kwenda kushinda malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu. Tutazungumzia kwenda kushinda, tunashindana, tutaenda kushindana na milango ya kuzimu. Na milango ya kuzimu ni nini? Unaweza ukasikia habari ya kuzimu, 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 kuzimu. Yaani milango ya kuzimu, kuzimu, milango ya kuzimu. Kwa hiyo milango ya kuzimu, alafu kuna kitu kinaitwa kuzimu. Kuna milango ya kuzimu, alafu kuna kitu kinaitwa kuzimu. Hebu tuangalie kwanza hichi kitu ambacho ni msingi kutoka Biblia. Msingi huu Yesu alianza kusema kwamba kuna malango ya kuzimu. Ni Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 16, no, wa 18 na wa 19. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na wa 19, tutaona kitu Yesu alikizungumza pale ambacho alikuwa anamwambia mwanafunzi wake mmoja ambaye ni Petro, alikuwa anamwambia, na tutajua hapo huyo mwamba ni nani na hayo malango ya kuzimu ni nani. Leo tutayajua. Na tunawezaje kuyashinda hayo malango ya kuzimu? Leo tutajua. Tutashinda kwa nguvu gani? Lakini leo tutajua. Tunawezaje kuyashinda? Tutajua. Ni leo, sio siku nyingine. Na ndipo nataka ufungue ufahamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama nimesimama kama chombo tu ambacho Bwana kinapitisha maji au spika kupeleka sauti kwa wahitaji. Baba, ninaomba ukanitumie kama chombo teule sasa, Baba, cha kupuria ngano na kuziweka ghalani, bali makapi yakatupe katika moto. Baba, ninakuomba majira haya ya jioni ya leo ya siku ya kwanza, ambapo Bwana tutaenda kwenye maombi ya siku tatu, kufunguliwa, kuwekwa huru kutoka vifungo au malango ya kuzimu, kuyashinda malango ya kuzimu ambayo Bwana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 18 hadi wa 19 kwamba na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa lako. Hivyo Bwana, ninakusihi leo tunapokuja kwenye maombi ya jioni ya leo ya siku ya kwanza mpaka ile siku ya tatu ya Jumapili, Baba, ninakuomba ukaachilie nguvu na ufunuo mkubwa juu ya watu wako kutoka kwenye kamba za adui, kutoka kwenye vifungo, kushtakiwa na laana za shetani, kutoka kwenye mateso, magonjwa, kudharauliwa, vifungo vibabo vyote vya ila za adui. Baba mwema, ninakuomba ukanitumie kama chombo, ukanitumie kama chombo cha kupuria ngano, kuziweka ghalani, bali makapi kuyaweka katika moto. Baba, shika kinywa changu na fikra zangu kama Bwana ulivyoshika fikra za Yeremia. Bwana, weka neno lako ndani ya kinywa changu. Mimi ni dhaifu, nina ufahamu kidogo na nguvu kidogo, lakini Roho Mtakatifu sasa shuka unikalie, unijaze neema, neema ambayo itawafaa watu hawa walioketi chini, mkutano uliosimama mbele Bwana, ukapate kusikia kutoka kwako. Mimi Bwana ninaweza kusema yaliyo machache kwa akili zangu, lakini Roho Mtakatifu unayesema mambo mengi kwa uweza na nguvu, Roho Mtakatifu atamia ulimi wangu, atamia fahamu zangu, atamia fikra zangu, atamia fikra za fahamu za watoto wako. Fungua fahamu zao mahali hapa sasa, waweze kusikia neno lako na kuliishi na likawatawale na kulienda likawainue, likaponye, likafungue. Jioni ya leo Roho Mtakatifu atamia ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Niko kinyume na mipango ya adui kwa jina la Yesu. Masikio ya utafiti, roho zijinuazo kinyume, ninaziseta na kuzifunga kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Maana Bwana amesema, najua mwamba huu talijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda, bali takalolifunga duniani limefungwa mbinguni. Ninafunga kazi zote za adui, ninafunga malango ya kuzimu katika ibada hii. Hakuna hata lango moja, lango la kuleta mawazo mabaya ninalifunga kwa jina la Yesu. Lango la kuzuia uponyaji ninalifunga kwa jina la Yesu. Lango la kuzuia uwepo wa Roho Mtakatifu ninalifunga kwa jina la Yesu, bali uweza wako katawale. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, na wote tuseme amen. Amen.
Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Ni mzaliwa kutoka pale nchini Katavi, mkoa mpya ambaye ni Mpanda zamani, leo ni mkoa mpya wa Katavi, na ni kijiji kimoja cha Mwese. Yesu aliniokoa nilipokuja Morogoro miaka ya 2011. Naliwacha uganga wa kienyeji, nilikuwa mganga wa kienyeji mchawi, na Yesu aliniokoa mwaka wa 2011, na ndipo nikaanza kumwelekea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikawa mwanafunzi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na Yesu na mchungaji Ali Yohana Mbaga au Mgambo mwenye cheo, akanichunga, akanilea makuzi, akanifundisha kuhusu habari za Yesu Kristo, nami nikaziishia na mpaka nikaitwa kuwa mtumishi wa Mungu mchungaji, nikitokea chini yake, na Roho Mtakatifu amenipa neema ya kuhubiri kimataifa na kitaifa pia. Na leo nimekuja hapa ni kuhubiri kitaifa kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kusema na kanisa lake. Na nimetangaza kwa kusema ujumbe wetu wa leo unasema ni kushinda malango ya kuzimu. Ipo milango ya kuzimu kama Mathayo sura ya 16 na mstari wake wa 18 na wa 19 unavyosema. Tasoma kama ilivyoandikwa. Nami ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu akamwambia Petro kwamba wewe ndiye Petro, wewe ndiye Petro, lakini na juu ya mwamba huu, akageuza kidole. Yani inaonekana alipomwambia wewe ndiye Petro, lakini aligeuza akasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini nataka niseme kwamba yapo malango ya kuzimu au milango ya kuzimu? Na Yesu Kristo mwenyewe alijua kwamba ipo. Yesu mwenyewe anatangaza, anamwambia Petro, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Milango ya kuzimu ni nini? Milango ya kuzimu ni shetani pamoja na uovu wote uliopo hapa duniani. Tuko pamoja? Milango ya kuzimu ni milango ya kuzimu. Sikiliza kwa makini, milango ya kuzimu inayotenda kazi. Tunaposema milango ya kuzimu ni kuanzia mojawapo ni shetani na uovu wote wa kidunia unaoendelea hapa duniani. Biblia inasema shetani alikuwa malaika, kiumbe mkamilifu mbele za Mungu, alikuwa mwimba sifa mkuu wa Mungu pale mbinguni, lakini shetani aliasi. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Isaya sura ile ya 14 ukianza mstari ule wa 9 utaona Biblia inaeleza kwa habari za Lucifer shetani. Biblia inasema alikuwa mkamilifu. Mistari kama ya 12, 14 kule anasema ulikuwa mkamilifu kwa Bwana, ulikuwa mkamilifu kwa Mungu, mwimbaji, mpiga vinanda, wewe ambaye ulipiga vinanda mpaka vikaimba, mpaka vikafurahisha, vikaleta uzuri mbele za Mungu, lakini leo umegeuza, umekewa na kiburi. Biblia inasema alikuwa na kiburi, akasema nitapanda mpaka pande za juu za mbingu, mpaka pande za juu za nyota, mpaka pande za juu za mawingu, nikipandisha kitu changu, nitakiinua kiti changu. Nani huyo? Lucifer, yani shetani yule aliyekuwa anaitwa Lucifer, anaitwa nyoka, anaitwa Ibilisi, ana majina mengi, anaitwa mshitaki. Ni mshitaki wetu sisi ambaye anatushitaki mbele za Mungu tunapokosea, anatushitaki. Amen. Nataka umuelewe vizuri. Huyu ana majina mengi, anaitwa nyoka, anaitwa Ibilisi, shetani na Ibilisi, anaitwa mshitaki huyu huyu. Sasa nini kinatokea? Shetani huyu alipoasi, aliyekuwa nyota wa asubuhi, aliitwa nyota ya asubuhi kwa maana alikuwa ni mzuri mbele za Mungu, lakini alipotenda maovu, kwamba kukiinua kiti chake mpaka kiti kupita kiti cha Mungu, kwamba aende mpaka pande za juu za mawingu, kwa maana tayari alileta uharibifu. Alipoonekana na uharibifu, shetani alikokota malaika wengine waovu pamoja naye. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo kwamba alikokota selusi ya nyota za mbinguni, akatupwa pamoja naye mpaka nchi. Maana tunaposema mlango wa kuzimu, na kuzimu iko wapi? Kuzimu iko katika hali yetu tulionayo sasa hivi hapa ulimwenguni. Sio mahali kuzimu kwamba ni mahali pengine uko chini labda ardhini mahali fulani. Kuzimu ya Agano la Kale ilizungumziwa ambapo alichukuliwa tajiri na Lazaro alipokufa.
Lazaro alipokufa na tajiri alipokufa, kweli ilikuwepo kuzimu ambayo ilikuwa ni mahali paliotengwa kabisa. Kiasilia palikuwepo mahali ambapo palikuwa hapawezi kwenda watakatifu, wala walikuwa waingia hapo, walikuwa wanaingia wenye uovu upande wao na watakatifu walikuwa upande wao. Upande wa watakatifu palikuwa panaitwa kifuani pa Ibrahimu, ambapo palikuwa panaitwa Hades. Hades kwa Kigiriki au Kiyunani Hades, palikuwa panaitwa Hades, palikuwa ni upande panaitwa pa Ibrahimu, ambapo palikuwa panaitwa ni mahali pa raha, lakini mahali pa waovu palikuwa panaitwa kuzimu. Sasa kuzimu hiyo, Biblia inasema pale Yesu alipokufa msalabani, alikamata mateka na roho za watakatifu walitoka, baadhi yao walitoka na wakapanda kutoka kule chini, wakapaa, akapanda na zile roho mpaka mbinguni. Roho za watakatifu leo ambapo wanakufa watu wote, roho za watakatifu zinaenda mbinguni. Zinaenda kusubiria nini? Hukumu. Roho zote zinaenda mbinguni, mbinguni kusubiria nini? Hukumu ya mwisho. Sikiliza nikwambie, hapa ninaelezea malango ya kuzimu. Shetani alitupwa wapi? Chini duniani. Alitupwa wapi? Chini duniani, pamoja na malaika waovu waliokubali kumfata. Hao ndio hawa mapepo waletao magonjwa, wasababishao hali mbalimbali zinazoendelea katika ulimwengu huu. Hapo ndipo tunakuja kuita malango ya kuzimu au milango ya kuzimu. Tunapata milango ya kuzimu. Ipo milango ya kuzimu mbalimbali ambayo ni shetani na mapepo, roho wa uovu wanaoendelea kutenda kazi hapa duniani. Tunaelewana? Tunaanza kwa kujenga msingi siku ya leo tunapoelezea habari za kwenda kushinda milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ipo na inatenda kazi. Kwa kusema hivi, nimesema ni mapepo, ni shetani mwenyewe, mlango wa kwanza, pamoja na utendaji wake wa uovu wa roho za mapepo, wale malaika wa ovu walioasi pamoja naye mbinguni, aliwavuta akashuka nao akatupwa mpaka nchi hapa. Biblia inasema alitupwa mpaka nchi. Amen. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 20 mstari wa 14 inasema mauti na kuzimu vikatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo mauti nayo ni kitu kinachosababisha mateso. Baada ya hii milango ambayo ipo, tutakaposhindwa kuishinda milango ya kuzimu, tutatupwa kwenye kuzimu yenyewe ambayo inaonekana ni mlango. Kuzimu yenyewe ni sehemu yenye mateso. Katika hali ya kiroho kitafakari, ni kitu chenye mateso kiletacho tabu. Ndio maana katika Ufunuo 20:14 anasema mauti na kuzimu navyo vikakafungwa na kutupwa katika ziwa la moto. Ziwa la moto maana yake ni ile jehanamu ya moto. Sasa hapo panazungumziwa kuzimu. Unapata ufahamu? Ipo milango ya kuzimu. Tunawezaje kupambana nayo? Milango ya kuzimu ni pamoja na roho za magonjwa. Roho ya magonjwa inaweza kukuleta kwenye kukupeleka twende mlango ukupelekao kuzimu, kwenye mateso. Unaweza ukapitia magonjwa mpaka ukasema yamkini Mungu hayupo, yamkini Mungu hayupo. Mlango mmoja wa kuzimu ni mlango wa magonjwa pia. Unaweza kutuletea magonjwa, na magonjwa yale yakatuleta kwenye hali ya kupata maumivu makali. Mlango mwingine wa kuzimu yawezekana ni mlango wa kutindikiwa imani, ni mlango wa kuzimu. Tukikosa imani ni mlango wa kuzimu. Mlango wa kuzimu mwingine shetani anaotengeneza ni kutuondoa katika imani, kwamba tusisimame katika Kristo, tusisimame katika neema tuliyoipokea, tusisimame katika Yesu tuliyemwamini. Huo mlango wa shetani anaweza akaleta hila akatuondoa kwenye amani na Mungu, kutuondoa kwenye imani, kutokuamini. Huo ni mlango wa kuzimu. Kutokuamini ni mlango wa kuzimu. Kwa hiyo kutokuamini tu ni mlango wa kuzimu. Tunaona mlango unaoweza kutuleta kuzimu. Ipo milango mingi. Mlango wa kushindwa kutii mamlaka ya kimungu, kushindwa kufuata utaratibu wa Mungu, huo ni mlango wa kuzimu. Na huo mlango unaweza kukupeleka kushindwa kufikia kushinda ile kuzimu, ili usishinde ukaenda jehanamu ya moto. Huo ni mlango mmojawapo, kwamba kushindwa kumcha Mungu katika roho na kweli ni mlango wa kuzimu. Tunaona milango ya kuzimu ilivyo, na hiyo yote haisababishwi na kupenda kwako, bali ni roho mchafu yule mwovu shetani Anayesababisha kuamsha wale maroho, wale malaika wake waovu, wale mapepo, anawaachilia kuleta aina ya kuleta uharibifu. Tumesema mlango wa kuzimu ni kwamba milango ya kuzimu ni kuanzia shetani mwenyewe na uovu wote wa hapa duniani, wote wa kidunia ulioko duniani. Kwa hiyo unaona kabisa mlango wa kuzimu inawezekana ni ulevi, uvutaji wa bangi, sigara, utukanaji, uzinzi na ulevi. Huo ni mlango wa kuzimu. Huo ni mlango wa kuzimu. Je, tutawezaje kukimbia au kuishinda hiyo milango? Ipo milango ya kuzimu ambayo inatuleta kwenye mateso, inatuleta kwenye hali ya chini, inatuleta kwenye hali ya uharibifu, inatuleta kwenye hali ya mateso. Hiyo mpendwa, tunahitaji kuishinda. Je, tunaishindaje? Hiyo tunaishindaje? Tunaishinda kwa njia gani? Tutaishinda hiyo milango ya kuzimu? Tutaishindaje? Milango ya kuzimu inayoelezea ni kwamba ni shetani mwenyewe na ule uovu unaoendelea, shetani anauachilia kupitia waganga, wachawi. Na shetani sasa alivyo kwamba sio kwamba anatumia, yani anatumia vitu mbali, yani kwamba vitu vingine mbalimbali viko vitu mbalimbali na sehemu mbalimbali anaweza kutumia. Mungu amemruhusu shetani mwenyewe na anatenda kazi yake kwa sehemu, na anatenda kwa sehemu sehemu, kwa nguvu zile za kipepo anazitumia sehemu sehemu. Shetani azitumii tu kila mahali, lakini anazitumia kila sehemu sehemu anapoweza kuzitumia. Shetani anaweza kutenda kazi kwa mlango na mtu, kwamba mtu anakubali kubeba mapepo ndani yake, anakubali kubeba roho chafu, anakuwa mlango wa kuzimu kusababisha kupeleka magonjwa kwa wengine. Aidha anakuwa mchawi, aidha anakuwa tapeli, aidha anakuwa mbea. Huo ni mlango wa kuzimu. Unanielewa? Yaani shetani ameachiwa nafasi na Mungu ya kutenda alipotupwa hapa. Na mlango huo, milango yake inafanya kazi sehemu sehemu, na anatumia watu sehemu sehemu, kwamba anatumia sehemu ya watu, anatumia nguvu kuwaingizia watu, anaingiza nguvu. Kwa mfano, ipo kipindi fulani nilikuwa naomba, nikiwa nimepiga magoti na nikiwa ninaomba katika roho, nikaona ameamsha roho, anaituma roho, na roho ile aliituma kwa umbo la mnyama, kwa sura ya mnyama, na akaniambia hii ni roho itaenda kutenda kazi kupitia mtu, na nikagundua kwamba ni roho ya lango la kuzimu, na hapo lazima uanze kushindana na huo mlango, unaanza kushindana. Je, tutazishindaje nguvu za kuzimu? Biblia inasema katika Mathayo 18, na kuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Hapa kwenye mstari wa 18 kuna vitu nataka nieleze kabla sijaenda mbele kuelezea zaidi tutaweza kushindaje. Maana hii ndiyo sosi, milango ya kuzimu ipo. Milango ya kuzimu ipo. Mtu anaweza anaamua tu kuwa chuma ulete, anaamua tu kuwa bukula bukule pesa za wengine. Mtu anaamua kutwa na roho mbaya. Hiyo roho mbaya imetoka wapi? Ni mlango wa kuzimu. Anaamua kuwa lango la kuzimu ili kuharibu maisha ya wengine, kupoteza wengine, kuloga wengine, kuua wengine. Kuwa jambazi ni mlango wa kuzimu. Tapeli ni mlango wa kuzimu. Mzinzi ni mlango wa kuzimu. Mwizi tu wa kawaida mlango wa kuzimu. Unaelewa? Mwongo ni mlango wa kuzimu. Uongo ni mlango wa kuzimu. Sasa mwongo si mtu anafanya? Kudanganya wengine ni mlango wa kuzimu. Je, tunawezaje kushinda malango ya kuzimu leo ambayo Yesu anazungumzia hapa? Kutukana ni mlango wa kuzimu. Kuiba, ubakaji na kila namna ya utendaji wa roho za uovu ni mlango wa kuzimu. Ina maana hilo ni roho za kuzimu, ni malango ya kuzimu ambayo yanapelekea mtu baada ya kwenda kufika kwenye maangamizi. Tazama mwizi. Shemasi mmoja, naomba uwe makini na mtoto atulie. Unaamua kuwa mwizi baada ya kupigwa ukauawa katika mwizi, tayari unaingia kuzimu kwenye mateso, unaingia kwenye hali ya mateso. Unaamua kuwa mlevi, unaharibikiwa. Na huo mlango sio mlango wa kawaida pendwa, ni mlango ambayo ni roho iko nyuma yake. Maana unapokunywa tu kileo umemnywa ibilisi, unapovuta sigara umemvuta ibilisi moja kwa moja, ile ni roho. Amen. Unaamua kuwa mzinzi na umekuwa na ndoa yako na familia yako, unaingiliwa roho ya uzinzi.
Nataka nikwambie ile ni roho ambayo imeachiliwa kutoka kuzimu. Sasa imetoka kuzimu wapi? Shetani na uovu wote wa ulimwengu, roho chafu zinakuja zinaanza kutenda kazi. Hiyo inatupeleka kwenye mateso mpaka kwenda kwenye ziwa la moto. Tunawezaje kushinda? Ndipo Yesu anasema najua mwamba huu nitalijenga kanisa. Ili cha kwanza tuweze kushinda milango ya kuzimu, ni lazima kujenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo pekee. Yesu ndiye anayejitaja hapa kama mwamba. Biblia inamwandika Yesu kama mwamba. Kuna tenzi moja tunaimbaga tunasema mwamba imara. Tenzi ya 58 tunaimba mwamba imara, kwamba Yesu ni mwamba imara, si ndio? Kwa nini sasa tunasema Yesu ni mwamba imara? Yesu ndiye mwamba imara. Yesu ndiye mwamba imara awezaye kutushindia na kutushindia kuweza kuidhibiti milango ya kuzimu. Hivyo sasa, ili tuweze kuwa na huyu mwamba imara, ili tuweze kukaa na huyu mwamba imara aweze kutushindia, namba moja ni kumwamini Yesu pekee. Kwa sababu gani? Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini yeye asiyeliamini jina la mwana pekee wa Mungu amekwisha hukumiwa pale pale alipoacha kuamini. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kukubali ile neema ya Mungu, yaani kukubali ile kazi ya Mungu aliyoifanya msalabani. Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu. Huo ulikuwa ni upendo wa Mungu, kwamba tukubali kazi ya Yesu pale msalabani Kalvari, ndipo tunaweza kushinda malango ya kuzimu. Tunaweza kushinda hiyo milango ya kuzimu ambayo Yesu anasema na juu ya mwamba huu. Milango ya kuzimu kazi yake ni moja, ilikuja, ipo ili kushindana na kanisa. Kanisa ni nani? Milango ya kuzimu ipo ili kushindana na kanisa. Milango ya kuzimu ipo ili kushindana na kanisa. Inajitahidi ili kushindana na kanisa la Kristo. Wewe ndiye kanisa la Kristo. Wewe ndiye kanisa la Kristo. Kanisa linaanza kwa mtu mmoja aliyeamini na kufata watu 10, wanaitwa lile ni kusanyiko, kanisa la Kristo. Hapa tulipo ndio kusanyiko la Kristo, lakini linaanza na mtu mmoja. Wewe ndiye kanisa. Unaelewa? Amen. Wewe ndiye kanisa uliyemwamini Yesu. Unapaswa kujenga msingi wako juu ya mwamba ambaye ni Kristo. Ndio maana anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga. Wewe ndiye Petro, lakini juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa maana anamwambia Petro, nyie ndio kina Petro wanafunzi wangu. Kwa hiyo nyie mtajenga imani zenu juu ya msingi ambao ndiye mimi, jiwe kuu la pembeni. Yesu anajiita yeye ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Amen. Mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Mstari A wa 19 anasema, na mimi, baada ya kumwambia nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu, anasema na mimi ndiye nitakupa funguo za ufalme. Hapo umepata picha. Uliwezekana unawaza unasema labda alikuwa anamwambia ni Petro kwamba yeye ndiye mwamba. Si kweli. Hapa anasema na mimi nitakupa funguo za ufalme wa wapi? Wa mbinguni, si ndio? Funguo za ufalme wa mbinguni ni yale uanze kuzitumia. B anasema hivi, na lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Umesikia? Anasema na lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na wapi? Lakini ni mtu aliyejenga msingi wake wapi? Juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Unawezaje kujenga juu ya huu mwamba ambaye ni Yesu? Ni lazima mtu kwa kibinafsi, kama vile Martin Luther mwana matengenezo wa kanisa la wakati ule akifanya matengenezo na akasimama kama kanisa la Kilutheri la Kiinjili, mwana matengenezo wa kwanza, sio kanisa la leo lililopotea potea. Yeye ni mwana matengenezo wa kanisa la kwanza la Kiinjili, aliyekuwa mwanamwamsho mpya akatengeneza kanisa. Alisema hata kama mtu hajasoma darasa moja, lakini atakapomwamini Yesu kibinafsi ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, huyo mtu atakuwa ameokoka hata kama hajasoma darasa moja. Amen. Sikiliza. Kwa hivyo ili tuweze kushinda mlango wa magonjwa, tuweze kushinda mlango wa mauti na mlango wa kuzimu, kwenda jehanamu ya mauti milele, kushinda milango ya mapepo, kazi za shetani, lazima mtu kujenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Ninafahamika. Baada ya kujenga juu ya Yesu kwa kuamini, si kwa njia nyingine, kwa kuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na kwa kufufuka kwake tumepokea msamaha wa dhambi. Kwa kupigwa kwake msalabani, kama Isaya ile 53 mstari wa 6, kwa kupigwa kwake sisi tumepokea uponyaji, tuliponywa na masikitiko na huzuni zetu alizichukua yeye. Amen. Kwa hivyo mlango wa kuzimu unafanya kazi pia kupitia maisha ya watu. Ndio maana kuna utendaji unaitwa wa kipepo. Lakini je, tunawezaje kushinda hiyo milango ya kuzimu? Nguvu za giza, pepo wabaya, uchawi na roho mbaya, roho zinazoendelea katika ulimwengu huu. Tunaweza kushinda tukijenga juu ya mwamba. Na tunapojenga juu ya huyo mwamba, ndio mstari wa 19 unasema nitakupa funguo. Tunapewa funguo, mamlaka. Sio funguo hizi ambazo mimi ninazo kwamba naenda kufungulia mlango wa nyumbani. Hizi za kufungulia milango ya nyumba, kuswitch magari yatembee, pikipiki zitembee na mitambo mbalimbali itembee. Hapana, bali tunapewa funguo wa mamlaka ya kiroho, kwamba tutakalolitamka kwa jina la Yesu, hapo tumetumia mamlaka, ni funguo. Yaani jina la Yesu ni funguo ya kufunga mapepo, kufunga utendaji wa giza na kufungulia mema yaendelee kwenye maisha yetu. Lakini hiyo inafanyika kwa mtu aliyeamini tu peke yake. Hiyo mamlaka ya kufunga na kufungua, kufunga na kufungua inafanya kazi kwa mtu pekee aliyemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi. Baada ya kumwamini Yesu tunapewa mamlaka. Mamlaka hiyo ndio inayotuwezesha kutupa nguvu kuendelea na kuendelea. Amen. Tutaenda taratibu ili unielewe, na mpaka siku ya Jumapili utaelewa. Utaelewa kinachoendelea. Kwa nini uendelee kupitia mambo fulani fulani? Kwa nini unaendelea kuteseka na vitu fulani fulani? Kwa nini milango ya kuzimu bado imeonekana kuwa ni tishio kwenye maisha yako? Ni kwa sababu hujafahamu mamlaka uliyopewa. Tutaweza kushinda milango hiyo tukiamini jina la Yesu, kitu cha kwanza, tukiamini damu ya Yesu na ukombozi aliyofanya Yesu. Kwa maana Biblia inasema katika Wakolosai 1:13, naye alituhamisha. Wakolosai 1:13, naye alituhamisha katika ufalme wa, naye alituokoa na akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hivyo tunaweza kutumia mamlaka wale wote tuliohamishwa kuingizwa katika ufalme wa mwana nini? Wa pendo lake. Amen. Kama ningekuwa wa kulogwa na kuuliwa kwa uchawi, na mimi ningekuwa wa kwanza. Sikuanza kazi Lukobe leo, nimeanza miaka mingi iliyopita kidogo, na mpaka sasa naendelea kutumika. Nimehubiri mahali pengi penye nguvu za giza kama kule Sumbawanga, nikahubiri kama kule Bukoba, nikahubiri kule Mombasa. Ni sehemu za uchawi zote huko Kenya, kule Mombasa Kenya, kwenye uchawi. Nairobi nikahubiri humu Tanzania, sehemu moja inaitwa Mikocheni, kuna uchawi sana, nikahubiri pale Injili. Lakini nikisema Yesu ni Bwana, sio mimi ndio naweza, bali ni Kristo anayefanya, kwa sababu mimi mwenyewe ninajua nimejenga msingi juu ya Kristo. Kama umejenga juu ya Kristo, unaweza kuomba lolote, kwa sababu unaamini Kristo ndani yako nawe ndani yake. Omba lolote utakalo, hilo litaenda kutokea. Magonjwa hayawezi kukaa hapa, mapepo hayawezi kukaa hapa. Nataka nikwambie, mambo magumu hayawezi kukaa kwako. Siku tatu hizi utayaona mambo makuu yasiyo ya kawaida. Leo naweka msingi, tunawezaje kuyashinda hayo malango ya kuzimu? Lakini ziko njia za kushinda. Biblia inasema katika kitabu kile cha Marko 3, kwanza nimalize hii mstari wa 19, anasema na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kumbe umepewa mamlaka ya kufunga lolote hapa duniani na kufungua lolote hapa duniani linakuwa limefunguliwa mbinguni. Na amepewa nani? Wewe ndio umeambiwa badala ya Petro kipindi kile. Ni wewe uliyemwamini Yesu umepewa mamlaka hiyo. Amen. Wewe umepewa mamlaka hiyo ya kufunga na kufungua. Nimezungumza kwa habari ya malango ya kuzimu. Ndoto mbaya ni mlango wa kuzimu. Unaota unakula, unakula nini? Unakula nini? Nani anayoleta kwenye huo mlango wa kuzimu? Huo ni mlango wa kuzimu. Unakula nini kwenye ndoto? Mlango wa kuzimu, kukata tamaa ni mlango wa kuzimu. Umeinuka kwako na kukatisha tamaa kwamba huwezi kuendelea, unakwambia huwezi kuendelea. Huu ni mlango wa kuzimu. Ili tuweze kushughulika na milango hiyo, kuna sehemu ya kupita. Yesu anasema katika Marko 27 anasema mtu hawezi kuingia ndani ya nyumba ya mtu akachukua vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nyumba, ndipo akachukua vitu vyake mateka. Kwa hivyo sisi kama wana wa ufalme ambaye tumemwamini Kristo, hapo una uwezo wa kumfunga yule ibilisi, ndipo ukachukua baraka zako, ukachukua amani yako. Sasa tunawezaje kupata ujasiri wa kumwendea, kumfunga? Lazima tupate mbinu, si ndio? Biblia pamoja inasema katika Waefeso 6:10 nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, kwa sababu mbele kuna nini? Kuna malango, milango ya shetani. Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Tunawezaje kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake? Hapo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu na kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Watu wengi hawajamtambua Roho Mtakatifu, wamemchukulia ni kama kitu fulani fulani tu hivi, lakini Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Baba ya Mungu, ni nafsi ya Mungu ya tatu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, na ndiyo imefanya kazi nyingi katika uumbaji. Amen. Lazima tumtambue Roho Mtakatifu ni nafsi, ni kama mtu ambaye anaweza kuumia, anaweza kuhuzunishwa, anaweza akatukanwa, anaweza akasengenywa. Roho Mtakatifu, unanielewa? Ni nafsi yenye kuugua, ni nafsi yenye maumivu ndani yake, inaweza kukata tamaa na kuchokeshwa, kukuziakiwa na ikajisikia vibaya. Nafsi ya tatu ya Baba, Roho Mtakatifu. Utanielewa? Roho Mtakatifu ni mwenye haiba, ni mwandani wako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwandani. Amen. Ni wa karibu yako. Kwa hivyo unapofanya kitu kibaya, unamfanya Roho Mtakatifu kuhuzunika, kujisikia vibaya, kuchoka na kukusaidia jambo. Lakini unapoonyesha kumwelewa Roho Mtakatifu, kumtambua Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Ni mwandani. Amen. Amen. Roho Mtakatifu ni wa wapi? Ni mwandani wako, ni wa karibu yako, ni Parakletos. Yeye ni wa karibu yako, Parakletos. Amen. Yeye ni wa karibu yako sana, ni mwandani wako. Mimi na mke wangu Grace hapa ni Parakletos. Amen. Ni Parakletos. Yeye ni wa karibu yangu sana, ni msaidizi wangu wa karibu mno. Mimi ninapokuwa sipo nyumbani, yeye hupika, kuwavisha watoto, kuwaogesha na kuwalinda. Parakletos ni wa karibu sana, yeye ni wa karibu. Amen. Yeye ni wa ndani sana. Mimi ninapokuwa sipo, yeye hufanya, na yeye ananitegemea mimi kufanya kwa sehemu yangu kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake. Yeye ni wa karibu sana. Kwa hivyo ninapomuumiza anaumia, na yeye akiniumiza ninaumia, kwa sababu ni wa nini? Ni wa karibu. Amen. Yeye ni wa karibu. Amen. Amen. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa karibu. Tunaweza kumhuzunisha, tunaweza kumkwaza, anaweza akatukana na akasikia vibaya. Roho Mtakatifu. Watu wengi wamemchukulia, sijui anamuona kwa aina gani, lakini Roho Mtakatifu ni nafsi inayoishi iliyo hai. Amen. Mtume Paulo anasema katika Wakolosai, no, katika Wathesalonike anasema msitweze, msimzimishe Roho Mtakatifu, msimzimishe Roho Mtakatifu. Amen. Hebu soma katika Waefeso 4:20. Soma pale Efeso 4:20 tuone inasemaje. Naomba mwenye Biblia chap chap soma pale.
Efeso 4:20, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo.
Bali ninyi sio mlivyojifunza Kristo, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Mstari wa 20.
Ikiwa
Sura ya 4.
ya nne,
Mstari wa 20. Mstari wa 20. Umesoma wa 20?
ndio naam.
Endelea nao kidogo.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye,
Ikiwa mlimsikia Yesu na kufundishwa Kupitia huyo Yesu,
kama kweli ilivyo katika Yesu,
kama kweli ilivyo katika Yesu.
mvue kwa habari ya mwenendo wa kale.
Imetosha, achia hapo, achia hapo. Ikiwa mlifundishwa, nadhani pointi yangu haijagonga bado hapo, lakini nataka ikaziwe hapo kusema kwamba ikiwa mlifundishwa katika yeye huyo Roho Mtakatifu na katika Yesu mkamjua. Mtu yoyote awezi kufundishwa kumjua Kristo pasipo kuwa na huyo Roho Mtakatifu ndani yake, hawezi. Pia lakini nataka kusema nini? Pointi yangu ilikuwa nini hapo? Nenda mstari wa 30 unafika, uangalie kama upo pale kwenye Biblia yako.
Amen.
Inasemaje? Sema, soma huo.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hiyo hiyo ni Waefeso mstari wake ni wa 30. Roho Mtakatifu amenikumbusha kwa sababu kazi yake ni kutukumbusha pia. Amenikumbusha ni mstari wa 30 hiyo hiyo sura ya 4. Kwamba ni mstari wa 4 anasema wala msimhuzunishe nani?
Yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Huyo ni Mungu anayewapa nyie kuwa wa ndani. Amen. Anasema katika kitabu cha Wakorinto, anasema amjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Amjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu, kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Sasa Mungu anakaaje ndani yako? Piga picha vizuri. Ili tuweze kushinda milango ya kuzimu ni lazima umruhusu Mungu kukaa ndani yako. Je, Mungu atakaa ndani yako kwa njia gani? Unajiuliza. Mungu hukaa ndani yako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Baba. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Mungu wakati wote hufanya kazi zake kwa kumtumia sana Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ndio huyo ambaye anachukua mapenzi ya Baba kuyaleta kwetu. Iwe tunaumwa, iwe tuna mambo magumu, iwe tumesema vibaya, iwe tumekataliwa, Roho Mtakatifu ndiye anakuja kuleta uponyaji mahali hapana uponyaji. Amen.
Amen.
Amen. Hapo imetosha. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kumbe Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Amen. Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Ili uweze kushinda mlango mmoja wa kuzimu, mlango wa kuzimu ambao uletao mateso, uletao uharibifu, ni lazima kuruhusu Roho wa Mungu akae wapi? Afanye makao ndani yetu. Roho Mtakatifu ina uwezekano mkubwa wa kutuacha kwa sababu ya matendo yetu yakiwa mabaya. Sikiliza. Yesu anasema na juu ya mwamba huu, baada ya kujenga juu ya huo mwamba. Yesu alizungumza maneno hayo akiwa hapa ulimwenguni na wanafunzi wake, alikuwa na kina Petro, lakini katika ahadi yake ya kuondoka, katika Luka ile Luka 24 mstari wa 49 anasema ninyi kaeni humu Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu itokayo juu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka huko pande za mwisho za Samaria, pande za mwisho wa nchi, pande za mwisho wa dunia, mtakuwa mashahidi wangu. Lakini mtakapofanyaje? Mtakapokuwa mmejazwa nguvu, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu usimchukulie kama kitu fulani tu cha kawaida kawaida. Yaani usimchukulie Roho Mtakatifu kama ni kitu cha kawaida kawaida. Ili tuweze kushinda milango ya shetani, ni lazima kumruhusu Roho Mtakatifu hatua mpaka hatua kwenye maisha yetu. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, ndipo tunaweza kushinda milango na mitego ya shetani. Amen. Milango ya shetani nimeizungumzia, ni yeye mwenyewe shetani pamoja na uovu wote. Uovu ni wa aina gani? Nimezungumza baadhi za uovu hapa. Kujinyonga pasipo sababu, kujiua bila sababu ni milango ya kuzimu. Hiyo ni milango ya kuzimu. Fanya uovu, matendo yasiyotokana na Mungu, inamaanisha mtu huyu bado ana roho mchafu ndani yake. Roho wa Mungu hayuko kwenye maisha yake. Nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli ulivyo. Na kama sivyo, kubali kwamba shetani, lile neno la Paulo analosema hatimaye mzidi kuwa hodari, kwamba umekataa kuwa hodari katika kufata kanuni za kimungu, kumruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi, na baadaye yake umejiongoza kwa akili zako mwenyewe, na kwa njia hiyo umeruhusu mlango wa kuzimu kufunguka kwako, mmojawapo unaoleta mateso. Na uanze kupiga picha jioni ya leo, ni mlango gani ambao unatenda kazi kwenye maisha yako ili uweze kuufunga leo? Na tunaufungaje? Ndio hichi nimeanza kukileta kwamba Roho Mtakatifu watu wengi wamemchukulia kuwa kama kitu Kisichokuwa na nguvu au na uweza. Tunaposema ana nguvu labda kupita kitu fulani, hatuwezi kumfananisha kama mnyama. Napoweza kumwambia Laurenti ana nguvu nyingi, sio kwamba nimesababisha Laurenti, kama nimesema ana nguvu kama za tembo, sio kwamba yeye amekuwa tembo. Tunaweza kusema Roho Mtakatifu ana nguvu kupita vitu vyote, yuko kama radi. Hatufananishe kuwa ni radi, bali yeye ni mwenye nguvu, kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza awezaye kutufungua. Roho Mtakatifu ndiye muumbaji. Amen. Roho Mtakatifu ndiye nani? Ndiye stadi mkuu wa Mungu muumbaji. Unasoma katika kitabu cha Mithali, anasema yeye alikuwa stadi wa Mungu. Yeye alikuwa stadi mkuu wa Mungu wa uumbaji. Anasema kabla ulimwengu haujawapo mimi nilikuwepo. Huyo ni Yesu aliyokuwa neno. Huyo neno ndiye huyo huyo Roho Mtakatifu. Huyo huyo ndiye Mungu. Huyo Roho Mtakatifu. Amen. Tunaelewana jamani? Ninaenda taratibu ili tuelewane. Nazungumzia malango ya kuzimu na nilikwisha yataja. Tunawezaje kuyashinda? Tunawezaje kuyashinda? Kushindwa kusoma neno ni mlango wa kuzimu. Kayo ukielewa hivyo. Maana ukishindwa kusoma neno utarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma unaenda wapi? Kuzimu, kwenye mateso, kwenye ile hali ya mateso ninayozungumzia. Tupo hapa. Kwa lugha nyingine naweza kusema tupo kwenye uwanja wa vita kuzimu. Kwa lugha nyingine, tuachane na ile kuzimu ya zamani, tuje kwenye kuzimu ya leo Yesu anaizungumzia. Eh? Halo? Tunaelewana eh? Nimezungumzia milango ilivyo, magonjwa na kadhalika. Je, tunawezaje kuishinda? Nimekuja sana naanza kukuambia. Biblia inasema katika Marko, mtu hawezi kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu akachukua vitu vyake bila kumfunga yule mtu, si ndio? Lakini ili aweze kuchukua vitu vyake lazima kumfunga. Na Mathayo naye ametueleza, Yesu anatueleza katika Mathayo Injili. Nakumbuka Injili zote nne zinamfunua Yesu wazi wazi. Ni Yesu anazungumza, wanaandika. Sio kwamba waliandika wanachoandika wao. Yesu ndiye alizungumza hayo. Waliandika kile walichoona, walichokisikia. Amen. Na tunaangalia katika mstari, tumesema katika Yohana, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hivyo tunataka kumwamini. Unapomwamini Yesu katika ile Injili kwamba maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee ili kila mwamini asipotee, hapo kweli hautapotea. Amen. Amen. Hapo hutapotea. Nataka nikwambie haiwezi kuwa rahisi. Amen. Nataka tuangalie, tunaanza kuangalia hicho ninachokisema kwamba ni Roho Mtakatifu peke yake anaweza. Amen. Ni Roho Mtakatifu anaweza.